Unajua watu wazima wanavyoona vijana wadogo kama sisi tunatoa ushauri, wengine wanabaki na kudharau, wanachukulia kana kwamba sisi hatujielewi, bado wachanga, bado wadogo. Nataka nizungumze na wewe mwanaume pamoja na mwanamke ambaye unatarajia kuingia katika ndoa ama tayari upo katika hiyo ndoa. Nisikilize. Mwanaume, mwanamke, kijana, mkubwa, baba, mjomba, shangazi, nisikilize. Kama lengo lako ni kuweza kuingia mbinguni, kama lengo lako ni kuiona mbingu, kumwona huyu Yesu Kristo kasimame pale, wazee 24 wanainama, viumbe wale 4 wanainama. Kama lengo lako ni kufika mahala pale na wewe uvishwe taji, nataka uwe makini na vitu hivi. Sio mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu kwako. Kuingia katika ndoa ni wewe kusema kwamba hutajihusisha na mtu mwingine yeyote. Yaani huyo mume utabaki na huyo mume, huyo mke utabaki na huyo mke, mwili wako utabaki kuwa wa mke wako, mwili wako utabaki kuwa wa mume wako. Tuna desturi leo hii tunatengenezewa na wasanii wa kidunia. Kuchepuka si shida. Tunatengenezewa kana kwamba kutoka nje ya ndoa si shida. Na Wakristo wengi wapo kanisani na wanasema haleluya, lakini wana michepuko, wana nyumba ndogo, wana mabuzi, wana nini, sijui ni wanawake mnahitaji wengine hivyo hivyo, tuseme kana kwamba una mwanaume mwingine nje ya mume wako, unategemea kuiona mbingu. Naomba nizungumze nawe kitu kimoja. Jifunze kuridhika. Jifunze kuridhika, kwa sababu kwa kutokuridhika kwako, Mungu atakachokifanya atakukataa, atakukana, atakuacha, hatataka mahusiano na wewe kabisa. Kwa sababu sikia, uliposimama kuweza kuingia katika agano, huyu ndio atakuwa mume wangu, huyu ndio atakuwa mke wangu, huyu ndio atakuwa mwenzangu mpaka majira yale atakayofika nitakapoondoka hapa duniani. Mungu alikuwepo mahala pale. Ndio maana Yesu akazungumza akasema, kila alichokiunganisha mwanadamu mtu asikitenganishe. Sasa wewe unachokifanya unajiona mjanja. Nataka niongee katika hali ile ya upole, ili hata mtu mzima unaponiangalia usije ukasema mtoto ananidharau. No. Nataka nizungumze naye kitu, kwa sababu ukishindwa kumheshimu huyo mwanaume ukajitunza, ukashindwa kumheshimu huyo mwanamke kwa kujitunza, ukasema mwili wangu ni wa mke wangu, mwili wangu ni wa mume wangu, nakwambia sikia, imba haleluya uwezavyo kuimba haleluya, toa sadaka uwezavyo kutoa sadaka, nenda katoe zaka, kasaidie maskini, kasaidie wagonjwa, fanya vyote unavyojua wewe, lakini siku utasimama mbele za Yesu na Yesu atasema hivi, sikujui, sikutambui. Tunasema baba, vipi? Kwa nini? Huyo mwanamke ambaye leo hii wewe unamdharau, umemwacha nyumbani, oh, mke wangu mimi nina kazi sehemu fulani, kumbe upo na mchepuko. Ninabidi nisafiri niende sehemu fulani, sijui kuna jambo fulani, kumbe upo na mwanamke mwingine huko. Oh, mume wangu sijui nini, kuna hiki na kile, hiki na kile, kumbe una mwanaume mwingine huko. Unajikuta mjanja, unafuta message mapema, unajikuta mjanja, mume wako akitoka na unafanya mambo yako ya janja. Majira yakifika, majira yakifika, tuna msemo wa kusema za mwizi ni 40. Hata kama mume wako hata kukamata, hata kama mke wako hatokukamata, za mwizi za 40, Yesu Kristo atasimama mbele yake. Bwana, nimekuja mbele zako, niangalie mtumishi wako. Bwana anakuambia we, funga kinywa chako, funga mdomo wako, sikujui wewe. Yaani Yesu atakukataa, yani atakukataa mpaka wewe mwenyewe utasema hivi imekuwaje? Ni kwa sababu ya kushindwa kujitunza na kuridhika na mke wako. Unajua, nikasikia ushuhuda wa mtu mmoja. Ndugu zetu Waislamu wana ruksa kuoa wake wanne, si ndio? Bado anaoa wake wanne, wengine wanaoa wake wanne na bado wanajikuta wanaingia katika tamaa ya kuwatamani wanawake wengine. Wakristo sisi tumewekewa ile nidhamu, mwanamke huyu mmoja, mwanaume huyu mmoja.
Lakini tunajikuta ile nidhamu tuliyowekewa na Bwana hatuitaki. Tunataka kuweza kuruka kama watu wengine. Unataka nyembamba, unataka nene, unataka pana, unataka yani all that, yani unataka vyote, kama vile hujaolewa, kama vile hujaoa. Umeona? Nataka nikwambie, kucheza kwako kote, kuruka kwako kote, kujificha kwako kote katika giza, Bwana anakuona. Yesu Kristo anakuona, na siku ile utasimama mbele yake, utasimama mbele yake, utatoa hesabu ya huyo mwanamke ambaye unamsaliti, utatoa hesabu ya huyo mwanaume ambaye leo hii unamfanya mjinga kwa sababu hakuoni hivyo unavyovifanya. Ah, mama, baba, usijali, majira haya yanakuja tu. Yaani usihofu, usijali kabisa, majira yanakuja. Si unamsaliti mke wako, eh? Yes, unamsaliti mume wako. Ah, don't worry. Yani don't worry at all. Yani don't worry. Majira yanakuja, hiyo pumzi unayovuta hiyo pumzi hiyo ya itakatika, itafanya vupu, utavuta pumzi yako mwisho, itakapotoka imeisha. Utasimama mbele za Bwana wa Bwana. Sijui itakuwaje, sijui utacheka siku ile. Ah, unaitwa nani? Ah, mimi naitwa John. Aka, John, unatokea wapi? Tanzania. Okay, that's good. Ngoja. Malaika, hebu angalia jina lake lipo kwenye kitabu cha uzima. Sawa baba, ngoja tuangalie. Hapana baba, jina lake halipo kwenye kitabu cha uzima. Jina lako nani? Mimi naitwa Rose. Hallelujah Rose. Hallelujah, ninaitwa Rose. Aya, malaika, jina lake lipo hapo? Alipo. Sijui utacheka, sijui utashangilia. Yeah! Jina langu alipo kwenye kitabu cha uzima. Sijui utacheka, I don't know. Sijui utafurahia. Yay! Jina langu alipo kwenye kitabu cha uzima. Sijui utafurahi, sijui. Nazungumza kama mazuri. Nazungumza kama vile ni mazuri. Majira yakifika, ukapata kutambua na kuelewa kwamba mbinguni huendi, unaingia jehanamu, unaingia kuzimu kwa sababu ya kushindwa kuridhika na mke wako, mume wako, unaenda kuangamia kuzimu. Ndo pale yale maneno yetu ya Kiafrika tunaanza kuyatumia. Ningejua, ningefahamu, ningebaki, ninge hiki, ninge hili, ninge kile. Hapo umeshachelewa. Kwa mimi nakusihi, najaribu kuzungumza katika hali ya nidhamu, unielewe. Sijui baba, sijui wewe ni mama, I don't know who you looking at me right now. Yani I don't know who you are, but I just know one thing. Ninachokijua ni kitu hiki kimoja. Siku na saa itafika, hiyo siri yako hiyo itawekwa wazi. Kila kitu, it will be in plain sight. Like hakitofichwa. Utabaki pale, Bwana, lakini kwa nini? Mbona jina langu alipo kwenye kitabu cha uzima? Inakwaje? Baba, mimi mbona nilikuwa natoa sadaka? Mimi unashangaa pale screen inatokea wap. Wakati umemwacha mke wako nyumbani, wewe ulikimbia ukaenda guest fulani, ukaenda hoteli fulani, ukaenda mkoa fulani, uliruka na piskali, uliruka na umbo namba 8, ukaruka na kidenti. Iko pale wazi, vupi hii hapa. Wakati ambapo wewe unasema, Bwana, nilikuwa naimba kwaya, mimi nilikuwa mama mnani, sijui mama nilele, pap, screen inatokea pale. Wakati mume wako aone uko wapi, kumbe ulikuwa kisirisiri una mahusiano sijui na mfanyakazi, ulikuwa kisirisiri unafanya mahusiano sijui na fulani, ulikuwa kisirisiri. Hey. Yaani sijui utacheka, sijui utafurahi utakapoweza kuambiwa jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima. I don't know. Probably, I don't know. Probably you'll be happy, like you'll be like, wow, this is amazing. My name is not in the book of life. Sijui, yani sijui utafurahi. Wakati leo hii Bwana anakupa hii neema ya wewe kufanya haya maamuzi yaliyo sahihi, lakini unachezea hii neema, unachezea hii fursa ambayo Mungu kakukirimia kwa upendo. Yaani kakukirimia kwa upendo, alafu wewe unachukulia huu ni ujinga, kwa sababu Mungu kakupatia umbo zuri, kwa sababu Mungu kakupatia sura nzuri, kwa sababu Mungu kakupatia muonekano wa kimalaika sijui, kwa sababu amekupatia pesa sijui, amekupatia gari sijui, amekupatia biashara nzuri. I don't know bro, like baba, mama, sister, kaka, I don't know, sijui nikuiteje, lakini nataka nikwambie leo Unaweza ukajiona mjanja, yani for sure you can see yourself as the most cleverest person in the world. You can see yourself as the most secretive person in the world. Like, my wife does not know. My wife doesn't know. I have a secret relationship. Oh, yani hivyo. Listen, majira yatafika. Biblia inasema ya kwamba kile ulichokifanya katika siri Bwana atakiweka wazi. Hakuna sehemu utakapoweza kujificha mbele za Mungu. Anaona. Anaona wakati ule unapoingia gesti, anaona wakati ule unapoingia katika ile hoteli, anaona. He sees absolutely everything. Ujumbe huu ambao umekufikia ni kama tu sehemu ya kukustua. Yaani kama vile Yesu amesema sasa, mwanangu, ninakupenda, lakini mwanangu utasimama mbele yangu, nitakukataa. Sasa Bwana anatumia huu ujumbe kusema na wewe ufanye marekebisho. Hiari ya kukubali ni wewe, hiari ya kukataa ni ya kwako wewe. Uamue kuendelea na mambo yako, hiyo ni wewe. Yesu hana lolote katika hilo. Maamuzi yatabaki kuwa ya kwako. Fanya maamuzi yaliyo sahihi kabla hujachelewa.